Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nawapenda sana. Ninayo furaha kupata nafasi tena ya kipekee leo ili kuweza kuongea na ninyi. Jina langu naitwa Deborah Florent. Ujumbe wangu wa leo ni tofauti kidogo na jumbe zilizopita. Lakini hapo mwanzo niliongelea jinsi ya kumpata mke bora. Leo nitaongelea jinsi ya kumpata mume bora. Tuombe. Asante Jehova kwa siku njema uliyotupa. Asante Baba pia kwa neno hili. Mbariki kila msikilizaji atakayesikiliza neno hili, na ulibariki neno hili ili kila atakayelisikia likamjenge, liwe dawa kwake, liwe uzima kwake. Asante Baba kwa sababu neno lako ni upanga, neno lako ni ngao. Jehova, neno hili kila atakayelisikia likatende makuu maishani mwake. Karibu mahali hapa, sema kwa kutumia kinywa changu. Mimi Baba nisiongee, na mwacha Roho Mtakatifu anene na watu wako. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mungu utupendaye, utamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi leo tena ni siku yetu njema ya kujifunza jinsi ya kupata mume bora kutumia alfabeti. Mume bora. Niliongelea jinsi ya kumpata mke bora. Leo ni jinsi ya kumpata mume bora. Namba moja ya jinsi ya kumpata mume bora. Namba moja ni L. L ni love. Love kwa Kiswahili tunasema upendo. Upendo ni kitu cha msingi sana kwenye ndoa. Upendo ndo unabeba ndoa. Unajua kiasili kabisa ndoa inabebwa na vitu vitatu. Cha kwanza kabisa ni upendo, cha pili uvumilivu, cha tatu kusamehe. Kwa hiyo namba moja ni love, upendo. Upendo ndugu yangu ni kitu cha muhimu sana. Lazima ujue anayekuoa, je, anakupenda? Lazima ujue huyo mume ana upendo wa dhati kwako. Kwa sababu kuna wengine anakupenda labda kwa sababu una pesa, ama labda wazazi wako wanazo. Lakini huo sio upendo. Lazima umjue ni kweli huyo ana mapenzi ya dhati, ananipenda kweli kweli kutoka moyoni. Na wengi wametafsiri upendo tofauti kabisa na upendo wenyewe. Lakini upendo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu upendo ndio unaosababisha ndoa isivunjike. Hasa wewe ndugu yangu hujaenda kuijaribu hiyo ndoa. Ukishaingia huko unapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Uache watoto wako wanahangaika. Lazima umchunguze huyo mwanaume, ni kweli ananipenda? Ni kweli ananipenda ama ananilaghai? Ama anaigiza upendo? Jipe muda wa kumchunguza ujue kama anakupenda. Na baadaye tutaenda kufafanua upendo. Kwa sababu upendo, yani upendo nakwambia upendo ndio unaobeba ndoa. Upendo. Namba mbili. Namba mbili ni F.
F inasema hivi, faithfulness and faith, yaani uaminifu na imani. Uaminifu ni jambo la muhimu sana katika ndoa, ndugu yangu. Yaani uaminifu ukikosa ni hatari. Mimi nakwambia kwenye hiyo ndoa ni hatari. Jipe moyo mkuu sana wa kuvumilia, umjue ni mume mwaminifu, mwaminifu kwenye mapato, mwaminifu kila sehemu. Je, ni mwaminifu? Kwa sababu uaminifu nao ni kiungo kikubwa sana kwenye ndoa. Uaminifu. Namba 3 ni C. C ni karakta. Karakta ni tabia. Tabia ni jambo la muhimu sana na la msingi sana katika kumchagua mwenza wako, baba wa watoto wako, kwa sababu ujue huyu baba huyu wanaye wote watamfanana sura mpaka tabia. Na hakuna kitu kigumu ndugu yangu kuishi nacho kama vile mwanaume akiwa na tabia mbovu. Usiombe. Ndo ile wengine wanakwambia mwanaume anagubu, mwanaume hashikiki, mwanaume yani mwanaume utafikiri sijui nisemeje. Tabia zinamata sana. Usikurupuke, usiseme oh, mi bwana nimempenda hivyo hivyo, nimempenda hivyo hivyo, mimi naondoka naye. Maana wengi anaangalia tu huyu ana nini, ana hela, basi anakurupuka. Hataki kuangalia tabia zake. Amekuja hapa na nini? Amekuja hapa na amepanda Mazda. Basi inamtosha sana. Tabia ni jambo muhimu sana kuzichunguza wakati wa uchumba. Jipe muda. Jipe muda wa kuchunguza tabia zake. Usiwe na haraka kiasi hicho. Kwa sababu gani nakwambia uchunguze? Kwa sababu ukimchunguza inawezekana ukasema hizi tabia zake bwana mimi naweza kuzimudu. Ana tabia kadha wa kadha, kadha wa kadha, na hizi tabia mimi naweza kuzimudu. Ukaolewa naye haina shida, kuliko unafanya safari fupi ya kumwamini alafu ukifika ndani ukianza kuyaona ndio inakuwa surprise. Unaanza kujuta, unasema ningejua, ningejua, alinidanganya. Hukujipa muda wa kumchunguza. Yaani wewe ulipomwona tu ukajua basi. Kujipa muda mchunguze, imetosha. Tena hasa sisi wanawake, yaani hatunaga kabisa muda wa kuwachunguza wanaume, hatuna. Kumbuka huyo ni mume wa maisha yako. Tabia yake ndiyo itakayofanya muwe na amani ndani. Nyumba ikikosa amani, jamani, nyumba ikikosa amani inakuwaga sio nyumba. Hata watoto watakosa amani. Nyumba ikikosa amani haitakuwa na maendeleo. Na hakuna kitu kinakosesha amani kama tabia. Tabia lazima uzichunguze. Ana tabia gani huyu? Ana tabia gani? Kama unaweza tabia zake, basi hamna shida. Maana kuna mtu mwingine anaolewa na mtu akiwa anajua kabisa huyu mume wangu bwana ana tabia fulani. Anaolewa naye na akiolewa naye wakati huo kweli kabisa ana uwezo wa kuimudu ile tabia, kwa sababu aliichagua, aliipenda, anaijua kabla hata hajaolewa. Kuliko ukienda kuyajulia huko ndani. Ndio ile tunaonaga mtu kaolewa leo, kesho asubuhi hakuna ndoa. Mtu kaolewa wiki hii, baada ya wiki mbili hakuna ndoa. Tunaanza kujiuliza, hivi huko ndani alikutana na nini? Nini kilichojiri huko ndani jamani? Mbona vichekesho? Ndoa siku moja, ndoa wiki moja, kumbe alikutana na ambayo hakutarajia. Jipe muda.
Haraka haikusaidii kitu. Haraka haraka haina baraka. Jipe muda wa kuvumilia kumchunguza, maana huyo ni baba wa watoto wako. Baba wa watoto wako. Tunaenda namba D. D ni disease. Disease ni magonjwa. Magonjwa ndugu yangu lazima uyachunguze. Tena siku hizi kaa unyamaze kimya, uchunguze. Usije ukafika humo ndani unaanza kujuta. Unasema Mungu wangu ningejua. Haya magonjwa yenyewe labda yasiwe ni yaani unasema mimi jamani, mume wangu ni mgonjwa. Huyu mwanaume ni mgonjwa. Anataka kunioa, mimi nitaenda hivyo hivyo, naweza kukabiliana nayo. Nampenda hivyo hivyo. Sina shida kwa kweli, mimi nampenda hivyo hivyo. Nayo ni baraka. Haina shida kabisa. Lakini nini, umeamua kabisa na akili zako na mawazo yako na kila kitu chako, umesema mimi fulani bin fulani na akili zangu hizi zilizotimia ninampenda bwana fulani hivyo hivyo. Na Mungu atakubariki kwanza, kwa sababu utakuwa umefanya ujasiri wa hali ya juu na utakuwa umepata kwa kweli kibali mbele za Mungu kwa sababu umejitolea. Lakini nini, uchunguze kwanza ujue, kuliko ukifika ndani ndo uone, uanze kuyaona, uanze kuyajua. Mimi nakwambia hakuna kitu kibaya kama kujulia kitu ishakuwa ndani, alafu kutoka ndo uwezi, unabaki tu unanungunika. Usinungunike. Wakati wa uchumba ndio wakati wa maamuzi. Mchunguze mtu, mjue kisawasawa, sio kukurupuka. Unakurupuka, unasema mimi nampenda, mimi nampenda, kesho unaanza kulia. Tuliza mawazo, tuliza akili chini, acha miemuko. Tunaenda namba E. Namba E inasema education. Education. Wewe unataka nini? Unataka mwanaume aliyesoma, amesoma mpaka wapi? Wengine wanasema mimi nimesoma, mimi mwanamke nimesoma, namtaka mwanaume aliyesoma. Mwingine mwanamke anasema mimi sitaki kabisa mwanaume aliyesoma, simtaki. Mwingine anasema mimi kama mwanaume hajasoma mimi simtaki. Wewe unataka nini? Uamuzi ni wako, unataka nini? Wakati wa uchumba ndio wakati wa kuchagua. Kwa sababu hiyo ndoa unajua kabisa mimi naingia kwenye agano. Lazima uwe makini. Na saa nyingine mnasema hivyo hivyo ndo havishikagi ndoa, watu hata wakifundishwa nini. Ndio maana ndoa nyingi siku hizi zina migogoro. Kwa sababu gani? Watu wa siku hizi hawaoi wala kuolewa kama watu wa zamani. Yaani mtu anakurupuka tu, nimepata mchumba huyo, anaondoka. Mchunguze, jipe muda wa kumchunguza mtu, umjue. Namba F. Namba F ni family background. Hii family background ni jambo la muhimu sana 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 tena sana. Nakwambia ndugu yangu, kama kuna jambo la muhimu ni hili hapa. Kwa sababu kuna familia zingine, familia yani familia ndio mume wako sasa. Huyo mume huyo ndo familia. Mume huyo mtarajiwa unayemtaka wewe ndo familia yake sasa. Kwa sababu kuna familia utaenda kuolewa wote, mkubwa na mdogo, wanga. Utaenda kuolewa kwenye familia hiyo, unakuta wote hawafanyagi kazi. Kazi yao tu wanagawana vipisi vya sigara. Kazi yao tu ni kugawana tu vimifuko vya pombe. Umeona?
Yaani familia ya ajabu, familia ya ajabu. Sasa wewe mume wako wewe unamjua kwa sababu yuko mjini, huijui familia yake. Na ulivyomwona yeye, basi ndio shana ni mtanashati, umeona basi hapa nimepata. Mambo yako kijijini huko. Nenda ukamchungulie mpaka kijijini kwao, mjue. Familia zingine matata, nakwambia siku ukikosea we mwanamke, wakisikia umemkosea mtoto wao watakunyanyua mzobe mzobe. Yaani sio mumeo ndo anayekuacha, wao ndo wanakuja kukuachisha kwa mumeo. Wanakunyanyua mzobe mzobe, wanakutupa nje. Ondoka na virago vyako. Wewe tena mume wako yo asikununulie kanga. Akikununulia kanga basi maneno. Asiseme leo ngoja nimsaidie mke wangu kupika. He, amemfuga tunamjua. Nakwambia familia matata. Matata, matatizo yote yamejaa kwenye familia hiyo. Matatizo yote unaojua wewe yamelala hapo. Wakukuchamba. Mawifi usiseme. Mashemeji usiseme. Yaani hawana adabu. Kaka mwenyewe amheshimu, atakuheshimu wewe? Yaani wifi matatizo, midomo mawifi yao. Hehehe. Moto wa kuotea mbali nakwambia. Wewe hapo una amani tena? Huna amani. Amani yenyewe hakukoseshi mumeo, anakukosesha mawifi zako, shemeji zako, sijui wa mama wadogo, sijui watu gani, nyumba haina amani. Nakwambia kuna familia. Kama ni laana basi sijui ni laana ngapi. Yaani wasisikie umesemezana na mtoto wao, watakujia kama nyuki. Yaani hapo we usemaji tena. Ni wao ndo wakusema. Mtoto wao mwenyewe hana kauli. Wenye kauli ndo wale, mwenye kauli ni baba mtu, mwenye kauli ni mama mtu, mwenye kauli ni ndugu watu. Ndugu mtu, hao ndo wenye kauli. Na sio mume wako. Mume wako mwenyewe yuko tu hapo, utafikiri ndondoche. Yaani wakitaka kufanya vyovyote wanafanya. Mke umeolewa lakini huna heshima. Yaani unajiuliza hii ni familia aina gani? Huyo mama mkwe, mama yangu, moto wa kuotea mbali. Ndio yale unasikiaga, yani mimi nasikiaga kama hadithi. Nasema inawezekana kweli. Yaani mtu kabisa anamchukia mke wa mwanae. Anamchukia utafikiri mke mwenzie, mama mkwe mwenyewe. Yaani wewe mumeo akikununulia nguo, mama mkwe ananuna. Umeshaona? Na aondoke humu ndani. Ukinenepa vibaya, ukikonda vibaya, hawana jema. Hawana jema. Yaani hiyo familia hiyo wote malaya, si mkubwa si mdogo. Familia imekula laana. Kwa hiyo lazima kuangalia hivi vitu. Wana magonjwa vijui, wana magonjwa watu hao, sijui wana vitu gani. Unasema Mungu wangu, kwa nini? Unaanza kulia, Mungu nilikukosea nini? Sio Mungu nilikukosea nini. Mungu alitupa akili na Mungu amekupa akili. Tatizo lako wewe ni haraka. Haraka umempata, basi hutaki kumjua ni nani, hutaki kujua chochote kuhusu yeye, na umejipa siku mbili tatu, basi ndio umeridhika. Jipe muda wa kumjua, mimi na uhakika utamjua. Japokuwa watu wanasema oh, akishajua hivyo anajificha. Atajificha, wewe siku moja tu utamjua. Utamshtukia kwa jambo moja tu, unamshtukia basi. Uwaga tunayaona lakini tunayapuuzia. Na akija kuambia sijui nini na nini, basi. Hapo wakati wa uchumba hutakiwi kusikia maneno ya watu. Hutakiwi kusikia maneno ya watu. Unatakiwa kujionea kwa macho. Family background ni kitu cha kuangalia sana. Sana sana sana. Kwa sababu wao ndo watoto wako. Tabia za familia hiyo ndo tabia za watoto wako.
Kwa hiyo huyo mume ni kitu cha kuangalia sana, wala sio kitu cha masiara, wala sio kitu cha kukiendea mbio mbio. Uvumilivu unatakiwa. Acha miemuko ya kusema amekuja na gari, basi ukaona mwenye gari ndo anayekufaa sana. Ni mrefu, ukaona urefu ndo unaokufaa sana. Sijui ni mfupi, sijui ni mnene, ni baba fulani hivi mnene, ukaona huo ndo unakufaa sana. Hiyo sio nyumba. Hicho sicho kinachojenga. Urefu, ufupi, unene, wembamba sicho kinachojenga. Ni mtu wa aina gani unayeolewa naye? Ni wa tabia zipi? Familia yao ikoje? Ukoo wao ukoje? Hilo ndo jambo linalomata. Ni lazima kumchunguza, kwa sababu huyo mwanaume mwenyewe ana sifa ambazo Mungu amempa kuwa mwanaume, mume haswa anatakiwa aweje. Kwa sababu kumbuka, mume ni baba. Baba. Biblia ina sifa ambazo zimempa huyu mwanaume awe ni mwanaume wa aina gani. Mungu kuna sifa ambazo amempa huyu mwanaume awe ni mwanaume wa aina gani, na ndio huyo mwanaume ambaye wewe unatakiwa kumpata. Baba wa watoto wako, mume wa ujana wako, ambaye habadilishwi jina hata kama umeachika. Ndio maana mimi nasemaga hakuna kuachika, kwa sababu hujawahi kuacha watu hawajawahi kuacha kukuita yule ndo mke wa fulani wa kwanza. Hawajawahi. Sasa ndugu yangu, usijisumbue. Mume wa ujana wako, baba wa watoto wako, anatakiwa awe ni mume wa aina gani? Awe ni mume wa aina gani? Awe ni baba wa aina gani? Mi nataka kusoma Biblia, kitabu cha Waefeso sura ya 5, naanzia ule mstari wa 23, lakini nitakuwa naruka. Mi nataka tu nikusomee sifa za mume. Huyo mume anatakiwa awe wa aina gani? Mume haswa ambaye ni baba wa watoto wako anatakiwa awe na sifa zipi kibibilia? Hapa nimekueleza kialfabeti, sasa tunaenda kibibilia. Baba wa watoto wako, mume wa ujana wako anatakiwa awe na sifa zipi? Nasoma katika jina la Yesu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Sifa namba 1 alionayo huyo mume wako mtarajiwa, mume ni kichwa cha nyumba. Mume ni kichwa cha nyumba. Sasa tuangalie huyo mume kibibilia. Biblia anasema awe ni mume wa aina gani? Mume mwenye tabia gani? Mume mwema, mume bora, baba wa watoto wako, anayestahili kuitwa baba wa watoto wako. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso 5, naanzia ule mstari wa 23, nitakuwa naruka. Mimi nitasoma tu sifa za huyo mume bora. Namba 1, 23 anasema hivi: kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Namba 1, huyo mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kichwa jamani, hivi unajua kichwa?
Yaani mume ni kichwa cha mke wake. Yaani wewe mke ni kiwiliwili, mumeo ndio kichwa chako. Ili wewe uone unategemea mumeo, kwa sababu yani mumeo ndio kichwa, kichwa ndo kina macho, kichwa ndo kina masikio, kichwa ndo kina mdomo, kichwa ndo kina ulimi, kichwa ndo kina kila kitu, kina pua. Hivi unaona sifa zote hizo Mungu alizompa? Yaani hivyo vitu vyote viko kwa mumeo. Hiyo ni sifa namba moja. Ni mwokozi wa mwili. Ni mwokozi wa mwili. Yaani kama Kristo alivyotuokoa sisi kutoka dhambini, na yeye ni mwokozi wa mwili. Atakuokoa. Ndio maana mume ni mtetezi wako wewe. Wakati wifi zako wanapoinuka kukufanyia mabaya, mume ndio mtetezi wako. Hata mtu baki hawezi kukugusa kwa sababu una mume. Ndio maana mume, wanasema mume ni heshima. Hata kama ukiwa una pesa, kama una mume, ndugu yangu, wanakuonaga tu wa kawaida sana. Wanakuonaga wa kawaida sana. Mume ni kichwa cha mkewe. Sifa namba moja hiyo. Tunaenda sifa namba mbili. Sifa namba mbili iko kwenye mstari wa 25. Tunaenda sifa namba mbili. Sifa namba mbili inasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Kupenda. Ndiyo maana nimekuambia sifa namba moja unayotakiwa kuangalia ni upendo. Sasa wengi hapa kwenye upendo anatafsiri eti akipewa gari eti ndo mwanaume amempenda, akimbusu eti ndo mwanaume amempenda, eti akimtoa out eti huo ndo upendo. Huo sio upendo. Hivyo ni vitu vya ziada. Hivyo hata kahaba anafanyiwa. Huo sio upendo. Upendo haswa unapatikana wakati wa raha, wakati wa karaha. Yaani maana yake upendo unapatikana wakati wa shida. Tafsiri ya upendo haswa ninayojua mimi, sijui wengine, kwa sababu kila mtu ana tafsiri yake. Hata hapa Biblia inasema kwamba akajitoa kwa ajili yake. Yaani huyo mume huyo, tafsiri ya upendo wa huyo mume ni kama Kristo alivyojitoa kwa ajili ya kanisa. Mume naye anakupenda wewe kujitoa. Tafsiri ya upendo ni kwamba upendo unapatikana kwenye raha, kwenye tabu, kwenye karaha. Kwa lugha nyingine, tafsiri ya upendo ni jinsi gani huyu mume anavyokupenda, ili ujue anakupenda. Ni jinsi gani mume huyu ana kifua cha kukuvumilia, ni jinsi gani ana uwezo wa kukusamehe. Upendo namba moja ni anakusamehe, haijalishi umefanya nini. Yaani mwanaume akikupenda atakusamehe, haijalishi umefanya kosa gani. Nikiongea hivi nafikiri watu wananielewa. Hakuna kosa. Ndio maana Biblia inasema hivi, upendo hauhusudu, upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Sasa mwanaume akikupenda, hakuna kosa hata hili unalolijua wewe kati ya makosa yote ambalo atakuhesabia kuwa mke wangu kweli umenikosea hili, mimi wapi? Hakupendi. Ndio maana kuna vitu kabisa wala hata sio vya kusumbuka navyo. Eti aliniacha kwa sababu nilifanya hivi. Alikuwa hakupendi. Yaani alikuchoka, alisubiri tu siku.
Sio mimi nimesema, Biblia inasema. Inasema upendo hauhesabu mabaya. Hauhesabu mabaya manake hakuna baya ambalo linaonekana mbele ya upendo. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Biblia inasema hivi. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Na Mungu unamwona alivyofanya sasa. Sasa mwanaume ndo ameambiwa ampende mkewe, sio mke wake. Mke aliambiwa kutii. Mume ndo ameambiwa ampende mkewe. Kwa sababu Mungu anajua ndani ya upendo hakuna lawama. Ndani ya upendo hakuna kwa nini umepika ugali mbichi? Kwa nini umenidharau? Kwa nini umefanya hivi? Hakuna. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Mimi nakwambia chukua neno hili. Kipimo kikubwa cha kumpima mumeo anakupenda ni jinsi gani anakusamehe. Ni jinsi gani anakusamehe, haijalishi umefanya kosa gani. Ni jinsi gani mumeo anakusamehe. Kwa sababu kwenye ndoa sio wanja, sio lipustiki, sio kimini, sio weupe ama weusi. Eti ndo vitu vinashikiza ndoa. Upendo. Anakupenda kiasi gani? Anakupenda kiasi gani? Ni kweli anakupenda? Kama anakupenda, hawezi kukuhesabia mabaya. Eti wengine wanasema eti analimbikiza makosa, analimbikiza makosa. Anayaweka, anayaweka, anayaweka. Alafu siku moja sasa ukifanya kosa moja tu ndo anakuambia, hata kama ni dogo, ndo anakuambia mama fulani, nimechoka na mambo yako, ondoka uende. Hajakupenda. Ni uliza kila mtu ambaye amedumu kwenye ndoa. Kwani unafikiri kuna ndoa ambayo ni paradiso? Wanaokuambia hivyo ni waongo. Hakuna ndoa ambayo ni paradiso, hata wale wachungaji. Isipokuwa ndoa imeshikiliwa na vitu vitatu. Imeshikiliwa na upendo, msamaha na uvumilivu. Haswa upendo ni kitu kikubwa sana kwenye ndoa. Ukimwona hivyo, kwa nini wewe mkewe umkosea alafu alimbikize, aweke moyoni, eti anasubiri siku moja ukimkosea tu ndo akwambie ondoka? Sasa wewe unapoondoka unasema kwa kweli nilimkosea, alikuwa hakupendi. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao ni wanaume kama yeye wamefanyiwa kosa kama hilo hilo, lakini wameishi na wake zao mpaka wamezeeshana. Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua hapa. Hakuna jipya. Kwa hiyo huyo mumeo huyo mpaka akuache aseme mimi hili kosa kwa kweli ni kubwa sana. Wa kwanza yeye kufanyiwa. Wapo ambao wamefanyiwa na wamezeeshana na wake zao. Ndio maana nini upendo anajitoa kwa kiasi gani kwako? Yaani unakuta unaumwa, yeye anaga hata habari. Umepata shida, yeye anaga hata habari. Anarudi kazini, hajui umekula, mmeshindaje, hawezi kukuuliza mama, mke wangu mmeshindaje na watoto, mnaendeleaje? Yeye yani yeye kama simba tu ndani ya nyumba. Tunaenda kuangalia sifa nyingine. Sifa nyingine inatoka kwenye mstari wa 28. Nimekuambia nitakuwa naruka mistari, mimi nachukua tu zile sifa za mume. Inasema hivi 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Tena hii hapa mimi nataka usikilize vizuri sana. 28 inasema hivi: vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Sasa tusome ile 29. 29 inasema hivi: maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Jamani, umesikia Biblia inavyosema? Biblia inasema hivi, eti mume wako wewe akupende kama anavyojipenda. Akupende kama anavyojipenda, akupende kama nafsi yake. Nakuambia upendo ndio tunda kubwa linaloshikilia ndoa. Akupende kama anavyojipenda, maana wewe ni mwili wake. Kama anaulisha mwili wake, hawezi kuacha kukulisha wewe. Kama anajua kuutunza mwili wake, kama yeye mwenyewe, yani kwa lugha nyingine, hapendi kuwa mchafu, hawezi kukuacha wewe kuwa mchafu. Ukiona yeye anajipendezesha na kuacha, basi yeye hakupendi. Hakuna mtu ambaye anaweza asiupendezeshe mwili wake. Ndio maana mwanamke akipendeza, hata kama amejinunulia kitu, anamsifu tu mumewe. Yaani wewe ndio mwili wake. Eti hakuna mtu ambaye hawezi kupendezesha mwili wake, na mke wake ndio mwili wake. Eti akiumia, wewe ukiumia, yeye anaumia. Kwa hiyo kama anaumia, hawezi kukutendea mabaya. Jamani, Biblia kwa kweli iko wazi, sijui kama watu wanaielewa. Mi napenda sana maneno haya, yani yananifurahisha kweli. Amina. Haya maneno yananifurahisha. Ah, Jehova Shama. Haleluya. Eti vile ambavyo yeye hawezi kujitendea yeye, asingependa atendewe, hawezi kukutendea. Maana we ukiumia, yeye anaumia. Tusome ile 30 usikie. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Sasa, yani wewe ni kiungo cha mwili wa mumeo. Wewe mwili wako ndo mwili wa mume wako. Mume wako hawezi kukuumiza. Kwa lugha nyingine, hawezi kukufanyia mabaya ili uumie. Unaona Biblia inavyosema? Hawezi kukufanyia mabaya ili uumie. Maana ukiumia wewe, atabaki anaumia, mke wangu kweli, mke wangu ameumia, anasononeka, na yeye anasikitika, anasema ukipatwa na jambo na yeye anasikia kusononeka. Hawezi kurelax wakati wewe una shida. Huo sio upendo. Ndio maana Biblia inamtaka mwanaume aishi na akili kwa mke wake. Yaani anapoishi na mke wake aishi naye kwa akili. Unaona hapo? Yaani Mungu, ukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari kuanzia ule mstari wa 7 inasema hivi: kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kipande hichi kabisa ndo cha ajabu. Sante Jehova. Yaani kipande hichi, amen. Kipande hichi ndo kipande cha ajabu. Eti Petro wa kwanza sura ya 3 anasema kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Tena anasema kwamba kwa maana muwarithi pamoja, yani ninyi ni warithi pamoja wa neema. Ndugu yangu, nyumba ikikosa amani, mama anawazia huku, baba anawazia huku, baba anafikiria huku, mama anafikiria huku. Unafikiri hapo kuna neema? Yaani ili mfanikiwe ni amani yenu. Muwe na amani, muwe na upendo, muwe na umoja, ndo mfanikiwe. Ninyi ni warithi pamoja wa neema. Yaani Mungu akitaka kushusha kitu anakishusha kwa jina kwamba ninaibariki familia ya Deborah Florent. Muwe na amani. Sio mmoja yuko huku, mwingine yuko huku. Eti ili maombi yenu yasije yakazuiliwa. Kumbe mkifarakana maombi yenu yatazuiliwa. Mkifarakana maombi yenu yatazuiliwa, na kile mlichotaka kupewa hamtapata, kwa sababu ili mpate lazima ninyi wawili muwe pamoja, mnie mamoja, muwe na amani. Amen. Muwe na amani, mnie pamoja, mshirikiane ili Mungu ashushe baraka, ili neema iwajie. Sasa ndugu yangu, wewe unaenda kumchagua mume na kuambia mume huyo kama laana fulani hivi, ni baba mtu mzima, ana miaka 50, ana miaka 40, ana miaka 60, 70, lakini ana tabia za ajabu. Ni baba wa miaka 70 lakini bado anaenda na vitoto vidogo, watoto wa rika la watoto wake ndo hao yeye anaenda nao. Nyumba nzima nakwambia, kila nyumba mtakapofika basi yeye lazima aache mtu. Mpaka watoto wake wenyewe wanaona aibu kusema huyu ni baba, tabia chafu. Baba malaya, mke hauna hata amani. Anahangaikaga tu na vitoto vidogo. Amekuwa babu mtu mzima lakini hajawahi kuacha kutongoza vitoto vidogo. Hajawahi kuacha. Anakutia aibu mpaka basi. Ndugu yangu, mchunguze mtu kabla hajakuoa. Mchunguze. Kama ni wizi, mwizi huyo wa ajabu. Kama ni malaya, malaya. Yaani baba ni baba mtu mzima lakini anatia aibu. Hujawahi kuona? Kila siku ni baba lakini kila siku ana vijukuu, ana wajukuu na ana watoto wengine wanalingana na wajukuu zake. Watoto wake wenyewe wanaona aibu kutembea barabarani. Anaenda na watoto kama watoto wake. Kama ni wizi, ni wizi. Kama ni pombe, anakunywa pombe mpaka analala barabarani. Yaani ana tabia za ajabu. Ana mke lakini utafikiri hana mke. Biblia inasema mume ampe heshima mkewe. Unafikiri kumpa heshima ni nini? Kumpa heshima ni kukutunzia siri yako. Anakutunzia siri zako. Hawezi kwenda kuuza mwili wako kwa mtu mwingine. Jipe muda wa kumchunguza, unabaki tu unalia. Mimi nakwambia, nilikuwaga na rafiki mwanajeshi. Mara nyingi sana huwa napenda nikutolee mfano kwa sababu ujifunze. Nilikuwa na rafiki mwanajeshi. Yule Baba kwa sema la kweli, wote wawili walikuwa wanajeshi. Mwanamke yule alikuwa mwanajeshi na yule bwana wake hajamuoa, mchumba wake alikuwa mwanajeshi. Sasa walitaka kuoana, walikuwa ndo wachumba. Lakini unajua mambo ya mjini tena. Yule walikuwa na chumba ambao wakitoka kule jeshini wote wanakuja pale. Ila yule baba ndo, yule mkaka ndo alikuwa anakaa pale kwenye chumba kile. Yule mwanamke siku moja moja siku za weekend anakuja pale. Na yule dada alisema alikuwa anamchunguza yule kaka kabla ya kumuoa. Unaona hapo mwanaume kwanza. Eti mwanaume yule dada anasema, ananiambia muangalie jamani. Eti amevimba anataka nini? Twende kunywa bia. Mwanamke ana akili kuliko mwanaume. Yule dada anasema mimi namchunguza tu. Ila yule kaka hajui kama anachunguzwa. Na yule dada akasema sitaki mtu yote aniambie tabia zake. Na ni kweli, yani alikuwa na tabia kiasi kwamba tunasema hivi huyu ni mtu ama ni kitu gani? Lakini yule dada alikataa, alisema mimi sitaki mtu akuniambia, nitajionea mwenyewe. Na mtu akiniambia nitampiga mkanda wa jeshi. Tulimwacha. Mwisho wa siku, katisha story, yule baba walienda kikazi. Walivyoenda kikazi, huyo mwanajeshi mwanaume huyo wakapata ajali huko njiani, gari lao likapata ajali. Basi yule baba akapelekwa wapi? Hospitali. Wale wanajeshi wana hospitali zao. Walipofika huko, yule dada sasa rafiki yangu, na yeye pia alikuwa mwanajeshi, anaenda kumuona sasa mchumba wake. Alipofika huko akaanza yeye sasa anategemea kuwa mimi ndo mwenyewe, kwa hiyo ngoja nimhudumie. Mara anaona mtu anamkataza, anamuuliza we nani? Yule naye anamuuliza we nani? Yule rafiki yangu akajieleza. Bahati nzuri yule rafiki yangu nilikuwa namjua, alikuwa mwanamke mstaarabu sana, mwanamke mwenye akili sana. Basi yule mdada alivyojieleza, basi rafiki yangu akaacha kumhudumia yule mkaka. Rafiki yangu hapo hapo akatoka akarudi jeshini. Alivyorudi huko akawachukua watu, akachukua gari, wakaja mpaka kwenye chumba walichokuwa wanaishi na yule kaka. Akapakia vitu vyake vyote akaondoka, na ndio ulikuwa mwisho wa kuishi na huyo mkaka. Nini alijionea na macho yake, alijipa muda. Alijipa muda, na yule kaka alikaa wamezoeana, alijua tu mimi nitamuoa, tushazoeana. Kumbe mwenzie anamchunguza bila yeye kujua. Na kwa kweli yule dada alipochukua hatua, kwa kweli kwanza tu, maana kaka alikuwa na tabia mbaya sana, kiasi kwamba unahofu atamletea ukaka dada magonjwa. Dada alikuwa mstaarabu sana. Nini alijipa muda. Lakini wewe unapapara, hutaki kujipa muda. Matokeo yake ukiingia huko unaanza kulia. Upendo sio kununuliwa gari. Upendo sio kutolewa nje. Upendo sio sijui amenibusu, sijui amenikumbatia. Hivyo ni vitu vya ziada tu ambavyo hata kahaba anaweza akafanyiwa. Lakini upendo wa dhati ni jinsi gani mumeo anasema mimi siwezi kumwacha huyu, watoto wangu wahangaike, siwezi. Kwanza mke wangu ni muache, namhurumia, mimi nampenda. Yaani wewe unamkosea lakini anatoa machozi. Analia uchungu, mke wangu, yani jinsi gani anavyokupenda. Katika shida na raha atakuwa na wewe. Ndio maana hata kanisani wanapaga watu wakienda kubariki ndoa. Wanasema katika shida na raha. Unafikiri katika shida na raha maana yake nini? Ni jawabu la upendo. Katika shida na raha. Huo ndio upendo. Upendo sio sijui kaninunulia gari. Upendo sio sijui kanitoa out. Upendo sio sijui kanipa hela. Kuna watu wameolewa na waume wenye pesa lakini wanalia. Kuna watu wanaendesha magari hawana amani na hizo ndoa. Na wengine wameziacha. Yaani mtu amemwacha. Mimi niliwahi kuona mtu amemwacha mwanaume mwenye pesa na anamlilia, lakini amekubali mwanaume ambaye analala chini. Upendo sio pesa. Upendo sio gari. Upendo sio kutolewa out. Ndio maana wanawake wengi sana ndoa waga zinatushinda. Kwa sababu gani?
Wewe ulipomwona mwanaume ukafikiri upendo ndo amenibusu, amenikumbatia, amenunulia gari, ukafikiri huo ndo upendo. Huo sio upendo. Hivyo ni vitu vya ziada tu. Na kwanza hiyo ni mwingine anaweza asipende mtu labda kumkumbatia, hataki. Hivyo sio viashiria vya upendo. Ndio maana ukifika ndani, kwa kuwa wewe ulijenga upendo, upendo ni akinipa hela, upendo ni akinibusu, upendo ni akinifanya. Sasa ukifika ndani kukubusu anakubusu, lakini hayo mabaya anakufanyia unaanza kujuta, hakupendi. Unaanza, mbona unampenda fulani, unampenda fulani tena. Na wewe unajua kuwa kupendwa ndio kununuliwa gari. Una gari lakini una amani, hujapendwa. Upendo sio mambo hayo. Ndio maana ukifika ndani sasa unaona chakula ninacho, kila kitu ninacho, lakini hanipendi. Kwa nini unapenda unasema hakupendi wakati kila kitu unacho? Tafsiri yake ule sio upendo. Upendo ndio ule ambao unaona kuwa hakuonyeshi sasa. Ule ndio upendo. Baba fulani, nimefanya tu hichi, huwezi kunivumilia. Sasa kwa kuwa amekosa kuvumilia, maanake amekosa upendo. Kwa hiyo hapo unaanza kuona nini? Hana upendo. Jipe moyo kumchunguza mtu. Jipe uvumilivu, umchunguze mpaka umjue. Jipe muda. Kwa sababu ndugu zanguni, inakuwa ni maajabu sana. Watoto, hakuna mtoto anayefurahia kuachwa eti. Anaachwa, analelewa na mama mwingine, hakuna. Hakuna mtoto anafurahia kuachwa. Yaani wewe unataka kuniambia sasa, kumbe niliolewa na huyu mwanaume mbaya kiasi hichi. Kumbe niliolewa na mwanaume mwenye tabia mbaya kiasi hichi. Sijawahi kukujua kama we una tabia mbaya kiasi hichi. Kwa hiyo ule moto unamwachia nani? Unamwachia mtoto wako. Unamwachia mwanao ule moto? Lakini ungejipa moyo wa kumchunguza, ni kweli ana upendo? Upendo wa dhati, sio upendo wa vitu. Vitu sio upendo. Vitu vinatafutwa, lakini upendo ndugu yangu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Upendo haununuliwi. Na mimi nakuambia maneno yangu, mimi mwenyewe unaniona hapa ni mama, nimeolewa, ninajua. Mimi nakuhakikishia mwanaume akikupenda, akikupenda, na nikisema kukupenda mimi simaanishi kama wewe unavyomaanisha. Akikupenda hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Na wengine wanasema, oh, mbona mimi ndio maana mtu akiachika alikuwa anampenda jamani, alimnunulia na gari. Huo sio upendo. Mtu akikupenda hakuhesabii mabaya. Haijalishi umefanya kosa gani, hawezi kuyahesabu mabaya. Mtu akikupenda atakusamehe. Mtu akikupenda atakuvumilia. Upendo jambo la muhimu sana, jambo la kuangalia. Baba wa watoto wako. Imekuwa ni huzuni kubwa, ndoa zinavunjika kila siku. Saa nyingine tunasema oh, tunalaumiana, saa nyingine tunamtupia shetani mpira. Mungu ametupa akili, lazima akili zetu tuzitumie kwanza. Akili zinapokuwa zimefika mwisho, ndipo tumwendee Mungu, sio kudumkia kwenye moto alafu tunasema oh, tunaanza kumlaumu Mungu. Hapana. Alafu nikikufundisha hivi unasema kuwa hivyo ni vitu vya dunia, hivyo havishiki. Ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, kuna vitu ambavyo vinashika ndoa na kuna vitu ambavyo havishiki ndoa. Yaani usimfate mtu kwa sababu ya muonekano wake. Wanaume washatujuaga mwanamke anapenda muonekano, ndio maana wanaume wengine wanaanza na kujikirimu. Yaani unashangaa mwanaume unajikirimu, unajikirimu ili unataka nini? Cream ni kwa ajili ya mwanamke, mwanaume anajikirimu ili afanyeje?
Kwa sababu mwanamke ndo anatakiwa kuwa mzuri, sio mwanaume. Eti na yeye anajipendezesha, umpende kwa muonekano wake. Wewe mtafute baba wa watoto wako, maana ukishaingia humo ndani utapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hawa watoto wanahitaji walelewe, wapate malezi ya baba na mama. Mungu atusaidie sana, kwa sababu watu wamepuuzia mambo haya. Zamani kwa kweli watu walikuwa wanafuatilia sana sana sana. Zamani watu walikuwa makini sana wakati wa kuolewa. Mtu hawezi kumuoza binti yake na mtu yeyote tu. Hawezi. Anamwangalia binti, mtu wa kumuoa binti yake anafananaje, yukoje. Lakini siku hizi hawajali, wanaangalia vitu. Vitu havileti amani ya nyumba, vitu havijengi ndoa, vitu havileti upendo. Upendo ni upendo, upendo ndio unaoleta amani ndani ya ndoa. Neno hili Mungu alibariki. Nakupenda sana. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie ili uwe mvumilivu, upate mwenza wa maisha yako ambaye mtazeeshana, ambaye mtalea watoto wenu, ambaye hatakuwa majuto kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana na kupenda. Mungu abariki neno lake. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili la leo. Neno hili najua kabisa ni mpango kamili wako kwa mwanadamu, maana ndoa ni wewe Mungu mwanzilishi wa ndoa. Wewe Mungu unaipenda ndoa, na Mungu ulisema watu wakishaungana hawatatengana. Jehova, leo nimefundisha jinsi ya kumpata mume bora. Neno hili libarikiwe nawe Jehova. Msaidie msichana huyu, msaidie binti huyu, msaidie kijana huyu, msaidie huyu mama kumpata mwenza wa maisha yake. Msaidie huyu binti kumpata mume mzuri wa maisha yake, ambaye wataishi naye, ambaye hatakuwa kikwazo kwake, ambaye hatafanya watoto wake wahangaike, ambaye hatakuwa mahangaiko kwenye maisha yake. Mungu mjalie binti huyu, mpe binti huyu macho, mpe binti huyu uvumilivu, mpe huyu binti uvumilivu wa kuweza kumchunguza yule mwanaume ambaye anamtaka, ambaye ni baba wa watoto wake, ambaye ni mume wa agano, agano halivunjiki. E Mungu, tusaidie katika kuwachagua waume wa maisha yetu. Jehova, neno hili ni kweli na amina, ninajua kabisa ni mpango wako. Ukamjalie kila aliyelisikia neno hili likafanye kazi ndani ya moyo wake. Ninajua lilikuwa na makusudi juu ya mtu mmoja au wawili. Najua kila atakayelisikia litakuwa limemponya nafsi na roho yake. Ninajua mwanzo wa kulisikia neno hili ndo utakuwa mwanzo wa kuwa na subira ya kumpata mume bora wa maisha yake. Jehova, neno lako ni kweli na amina. Ninajua neno hili lina nguvu, ninajua utawasaidia, utamsaidia kila mmoja Baba, na yule ambaye hajapata mume wa kumuoa umbariki ili apate mume. Mpe mume Bwana Yesu, kila aliaye mume mpe mume, mridhishe nafsi yake, mchagulie mume, mwandalie mume, mpe akili ya kumfahamu yule mume ambaye ataitwa baba wa watoto wake. Sante Jehova kwa sababu neno hili limekuwa ni kichocheo ndani yao na umekuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Mbariki mtu huyu aliyesikiliza neno hili, mpe nguvu ili siku nyingine apate kusikiliza. Sante Jehova kwa sababu kuomba ni kwetu na kujibu ni kwako. Amen. Ninakupenda sana wewe msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu unayenitazama kila siku, unayesikiliza maneno haya, unayechukua muda wako na kunisikiliza. Kwa kweli nakushukuru sana. Wewe ni jasiri sana na umeonyesha upendo wa dhati. Ni jinsi gani unanipenda kwa sababu unautoa muda wako kwa ajili ya kunisikiliza. Usiache kunisikiliza kwa sababu ninaamini Mi sina maneno mengi, isipokuwa najua unaweza ukokota hata neno moja tu ambalo linaweza likatengeneza maisha yako. Neno moja tu ambalo linaweza likamwokoa hata jirani yako, au lisipokuokoa wewe litamwokoa mtoto wako. Endelea kunisikiliza, endelea kusikiliza kipindi cha Ng'ambo ya Mto Jordan. Usiache kusikiliza kipindi hichi, na usiache pia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Share kwa watu wengine ili wapate neno hili. Maanake kuna jumbe zingine ni adimu na maneno mengine ni adimu, yanapatikana hapa Ng'ambo ya Mto Jordan. Inakuletea kila siku maneno mazuri. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Share kwa watu mbalimbali wapate ujumbe. Mungu akubariki sana na kupenda sana kama wewe unavyonipenda na kuniangalia kila siku. Na mimi nakupenda. Mungu akubariki. Amen. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, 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 msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Kipindi chako cha Ng'ambo ya Mto Jordan ni kipindi ambacho kitakuletea nyimbo, shuhuda na mafundisho mbalimbali. Mahubiri utayasikia hapa, nina hakika yatabadilisha maisha yako. Na vile vile ninao ushuhuda ambao utabadilisha maisha yako. Kila aliye na Kristo ana ushuhuda. Kuna jambo ambalo Bwana amelitenda katika maisha yake. Ninampenda Jehova, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Huyu Yesu alitenda makuu kwangu. Nina ushuhuda ndugu yangu, ushuhuda wangu nina hakika utakubadilisha. Usiache kunifuatilia kwa sababu hujui ni lini ushuhuda utatoka. Ushuhuda uko jikoni. Ushuhuda uko jikoni unakuja. Ni ushuhuda wa kubadilisha maisha yako. Kila siku wana kutolea mifano ili ujue kuwa kumbe inawezekana. Mbona fulani alipitia hivi, kumbe na mimi inawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Mungu akubariki sana na kupenda. Uwe na amani ya Bwana. Amina.